Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Tunashukuru sana kwa kujiunga nasi katika vipindi vyetu vya kila siku. Siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na ninazungumza kuhusu ugonjwa wa rubella. Tutaangalia sababu zake, dalili zake, lakini nini cha kufanya unapopata ugonjwa huu. Sasa ugonjwa wa rubella unajulikana pia kama surua ya Ujerumani, inaitwa German measles, ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na virusi. Ugonjwa huu umekuwa adimu sana siku hizi kwa sababu ya chanjo inayotolewa kukinga ugonjwa huu utotoni. Kwa kawaida husababisha upele mwekundu unaosambaa usoni na kisha kuenea mwili mzima. Mara nyingi ugonjwa huu hausababishi dalili zozote kwa watu wengi. Mtoto anaweza kuanza kupata homa ya kawaida, kuvimba tezi na kutoka makamasi siku ya pili mpaka tatu baada ya maambukizi. Watu wazima wanaweza pia kupata maumivu ya kichwa na maumivu ya viungo. Tatizo kubwa zaidi linaloweza kusababishwa na ugonjwa huu ni kwa mama mjamzito. Ugonjwa huu unaweza kuleta athari mbaya kwa mtoto aliye tumboni, hasa akiwa ameambukizwa kipindi cha mwanzo cha ujauzito. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari kama unadhani kuwa una ugonjwa wa rubella. Fanya vipimo unapofika ofisini kwa daktari ili kuzuia kumwambukiza mama mjamzito. Sasa muone daktari haraka sana kama una ujauzito na unadhani kuwa umekutana na mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huu wa rubella. Kama umekutana na mtu ambaye ana ugonjwa wa rubella na una ujauzito, ni vizuri kumwona daktari kwa sababu madhara kwa mtoto aliye tumboni huwa ni makubwa zaidi. Kama unapata dalili, huwa ni ndogo sana na hazisababishi usumbufu wowote na mara nyingi hauhitaji matibabu yoyote. Upele hauwashi na huanza kuondoka au kupotea wenyewe baada ya siku kadhaa. Unaweza kutumia dawa za kupunguza maumivu ili kupunguza homa, kupunguza maumivu ya kichwa na maumivu ya viungo. Dawa za maumivu husaidia kupunguza homa na kupunguza maumivu ya kichwa na maumivu ya viungo. Kwa mtoto, mpatie acetaminophen au ibuprofen. Hakikisha unamuuliza mfamasia ili apendekeze bidhaa inayomfaa mtoto wako. Watu wazima wanaweza kutumia acetaminophen au ibuprofen pia. Sasa ni vizuri kupata chanjo ya kukukinga dhidi ya ugonjwa huu wa rubella kama inavyoelekezwa katika mpango wa chanjo wa taifa. Chanjo hii inaitwa MMR ambayo inakuwa inaunganisha chanjo ya surua, chanjo ya mumps na chanjo ya rubella ya ugonjwa huu wa rubella. Chanjo hizi zinakuwa ni tatu kwa pamoja. Ni chanjo inayokinga dhidi ya ugonjwa wa rubella. Hakikisha kuwa mtoto amepata chanjo ya kumkinga dhidi ya ugonjwa huu kama ilivyopendekezwa na mpango wa chanjo wa taifa. Ukipata maambukizi ya ugonjwa wa rubella, hukuacha ukiwa na kinga, lakini kama unapanga kuwa mjamzito, ni vizuri kupima kuangalia kama una kinga ya kutosha hata kama ulishawahi kuugua rubella. Hakikisha kuwa unapata chanjo kukinga dhidi ya ugonjwa wa rubella ikiwezekana kabla ya kupata ujauzito. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari kama unapata maumivu ya kichwa au unahisi kizunguzungu au kusinzia sinzia na una ugonjwa wa rubella. Lakini pia muone daktari kama unapata maumivu ya viungo au maumivu ya macho na unahisi kwamba una ugonjwa wa rubella. Asante sana kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine tunapoendelea kujifunza magonjwa mbalimbali katika kipindi hiki cha WikiElimu. Karibu sana. Karibu sana. Kama unapenda kujifunza zaidi kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu afya, ni vizuri kutembea tovuti yetu ya www.wikielimu.com uendelee kujifunza mambo mengi mbalimbali ambayo yatahusu afya yako.